At the same time, following the call by the government to cushion flood victims, different stakeholders, including well-wishers, have continued to offer a hand of support to the affected in Nairobi and other affected parts of the country. While distributing food commodities, among other items, in Mathare North, business people from Kajiado County under the Scrap Metal Council of Kenya have urged Kenyans and other entities to continue showing the gesture of love to the flood victims, especially those living in camps after they were displaced. The business group comprising of the EcoSteel Scrap Metal Association also urged the government to move with speed in ensuring those displaced are settled at safer grounds.
Kujua hao wameathiriwa wako wapi na wanakaa aje, wanaendelea aje, and how are they doing. Ni vizuri sana hata tukionekana na watu wengine tunajaliana, ndiposa wakikuja kutujali, kwanza sisi tunajijali kama Wakenya.
So hapa tumekuwa na camp for the past 15 days. Tumeweza kuleta waathiriwa pamoja wenye waliathirika na floods, na leo hii tuko na shirika tatu tofauti ambapo ni Red Cross wako hapo wameweza kufika kusaidia waathiriwa. Leo pia tuko na association ya Scrap Metals wamefika hapa Mabatini, na pia kuna shirika lingine la Ecosystem pia wamekuja, wameweza kudonate chakula, wameweza kudonate mavazi ndio watu wetu waweze kusaidika. So kwa niaba ya shirika langu mahali nafanya kazi, nasema ni asanti, na waweze kufikia zile kamp zingine zenye ziko na waathiriwa Mathare pia waweze kusaidika.
And in the same breath, flood victims in Gitaru Village, Kabete constituency called for infrastructure support.